Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi ya kuchangia na mimi ningependa nijielekeze katika mambo mawili. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia maendeleo ya watu kwa kiasi kikubwa tunahusisha ukuaji wa uchumi. Na tunapohusisha ukuaji wa uchumi kwa kiasi kikubwa tunaongelea mambo ya msingi sita, yaani uendelevu, uzalishaji, uwekezaji, mashirikiano, usalama pamoja na usawa. Hapa kwenye usawa ndipo ambapo ningependa nijielekeze kwa sababu ni swala ambalo linahusisha haki na utu wa watu. Na tunapozungumzia maendeleo ya watu kwa kiasi kikubwa tunahusisha utu na haki za watu. Yaani lengo kuu la maendeleo ya watu ni uhuru na haki za watu. Huwezi kutofautisha hayo masuala mawili. Nazungumza haya Mheshimiwa Spika kwa sababu uhuru na haki ya mtu unahusisha uhuru wa kipato. Na tunapojadili mpango huu ni muhimu sana kuweza kuweka baadhi ya mambo sawa ambayo yanashika uhuru wa kipato cha mtu. Na uhuru wa kipato cha mtu mara nyingi unalindwa na sheria na taratibu za nchi. Mheshimiwa Spika, ningependa nijielekeze hapa kwa sababu zipo sheria ambazo zinakandamiza uhuru wa kipato cha mtu. Inawezekana kukaa kuna changamoto. Na hapa ningependa nijihusishe specifically katika sheria ya uhujumu uchumi. Nafahamu imeongelewa sana, lakini ningependa niweke mkazo hapa. Kwa ambao hawafahamu, Mheshimiwa Spika, sheria hii ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha ilikuja baada ya tukio la Septemba 11. Pale ndipo ambapo sheria hii ilisisitizwa iweze kuletwa katika mataifa ya Afrika na dunia kwa ujumla. Ndipo na hapo sisi tukapata hii sheria. Lakini tulipokosea nchi nyingi za Afrika pamoja na Tanzania, tulipata mapokeo ya sheria hii bila kuangalia mazingira yetu ya ndani. Na vile vile tulipopata sheria hii, hatari zaidi, hatukuwa na uzoefu wa kujadili ama kuendesha mashtaka haya. Na hivyo tukajikuta tunapokonya haki za watu za dhamana, lakini vile vile tukapoka mali za watu kwa kudhania kwamba sheria inaruhusu, wakati kimsingi ilikuwa labda ni tafsiri mbaya ya sheria, ama sheria hazikukaa sawa, ama matumizi mabaya tu ya nafasi pamoja na madaraka ya watu waliodhaminiwa. Mheshimiwa Spika, nasema haya kwa sababu makosa mengi yetu katika sheria zetu za Tanzania yana dhamana. Ukiangalia wizi, ukwepaji wa kodi, ni makosa ambayo yana dhamana. Lakini ilivyokuja sheria hii, dhamana ikanyimwa. Watafsiri wetu wa sheria wametufelisha sehemu moja. Makosa ya uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha ni matokeo ya makosa ya msingi. Yaani leo hii umeiba ama unatuhumiwa kwa ukwepaji kodi, mpaka ukwepaji kodi wa establish, ndipo ambapo pale utaweza kujua, je, ukwepaji kodi ulisababisha utakatishaji wa fedha? Ndipo ambapo hapo unamhukumu mtu kwa kosa la kuhujumu uchumi. Sasa kwa sababu makosa haya ya utakatishaji wa fedha ni vigumu sana kuyaprove, wenzetu wa DPP wakaamua warahisishe maisha. Moja, kwa sababu ni ngumu sana kuprove, sasa wanaamua pale kwenye kosa lako la msingi ambalo lina dhamana akuwekee na money laundering ili likose dhamana. Na pili, kwa sababu halina dhamana utawekwa rumande. Ukishawekwa rumande sasa pale ndo anakuja na negotiations, yani plea bargaining. Anakuambia sasa hapa kuna shtaka hili, na kwa sababu mashtaka haya yana sifa ya kukalisha rumande miaka na miaka, mtu uko frustrated, unawaza biashara zako, unawaza familia yako, unamwaza mke wako au mume wako, utakosa kunegotiate ili uweze kutoka. Utanegotiate tu Mheshimiwa Spika, na hapo ndo ambapo watu wanapokwa mali zao kwa taratibu ambazo sio sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ningependa niseme utaratibu huu ni unyang'anyi tu wa kutumia bila silaha. Tunapokonya watu kwa taratibu ambazo zingeweza kutafsiriwa ili ziweze kurahisisha watu wetu walinde kipato chao na utu wao. Kwa hiyo haya masuala ya hii sheria, naomba sana serikali yangu sikivu iangalie upya. Na inawezekana sheria ina matatizo, ila tafsiri ya sheria ya watendaji wetu iangalie mazingira ambayo tutalinda utu na kipato cha watu. Mheshimiwa Spika, suala la pili ambalo ningependa nijielekeze nalo ni kuhusiana na masuala ya mawasiliano na teknolojia. Inawezekana nikaonekana kama mlalamikaji Mheshimiwa Spika, lakini ningependa nisisitize hapa. Kwanza napenda nishukuru serikali yangu sikivu, tulipozungumza masuala ya mabando ilisikia, ikatoa malalamiko. Nashukuru sana.
Lakini bado Mheshimiwa Spika, naomba serikali iangalie masuala ya mabando ili wananchi waweze, vijana wengi wanatumia hapa. Toka mwezi wa kwanza tunalalamika, huu ni mwezi wa 4, masuala hayajafanyiwa kazi. Tunapewa tu matamko, lakini vijana wengi zaidi ya milioni 23 wanatumia mitandao ya simu kwa ajili ya shughuli zao. Mheshimiwa Spika, tunaomba tuangaliwe. Unapewa MB 300 kwa shilingi 2000, Mheshimiwa Spika, unafanya biashara. Vijana huku ndo tulipokimbilia kwa sababu mfumo wa elimu haujaweza kutusaidia. Sasa kwa mantiki kama hizi tunasaidiwaje? TCRA imetoa tamko kwamba ikifika Mei 1 vijana zaidi ya 90,000 wanaosajili laini wawe wana vibanda, wawe wana leseni na wawe wana TIN number. Mheshimiwa Spika, anasajili laini kwa 1000 na anapata wateja kwa kutambaa, kwa kusambaa huku mtaani. Leo unamwambia awe na kibanda, wateja atapata wapi? Airtel inawalipa vijana hao zaidi ya milioni 700. Ikilipa kima cha chini milioni 700, lakini inalipa mpaka bilioni 1 kwa vijana 30,000, lakini wanaenda kuto kupata kazi hawa. Naomba serikali yangu iangalie mambo kama haya ili vijana wa taifa hili wasiwe frustrated na mazingira ya kibiashara. Mheshimiwa Spika, naomba serikali yangu ituangalie sisi vijana ambao tunalipenda taifa letu na tunafanya kazi kwa juhudi kubwa sana. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunivumilia na kunipa dakika za ziada.
Asante sana Mheshimiwa Judith Kapinga. Niliwaambia mtulie jamani, madini yanateremka hapa leo. Nafikiri mnaona hapo.